Lakini tukafata kampuni nyingine ya inaitwa Mafia Boxing Promotion, na hapa ndo tatizo lilipoanzia. Tulipoifuata ile kampuni ya Mafia Boxing Promotion, mmiliki wake Bwana Zayumba akakubali. Tena yeye akasema sitawadhamini, nataka tuingie ubia, ambayo ni jambo zuri. Sisi tulikuwa naota hivyo kwamba ikiwezekana siku moja tuandae fight, kampuni hata 10 za promotion tushikane, tuandae fight moja nzuri kubwa, ikiwezekana ya kimataifa, tukamchukue bondia mkubwa kabisa kule Marekani, kwa sababu wapo, sio kwa sababu tu wako Marekani usifikiri kwamba hawana uwezo wa kupigana na wakwetu. Wapo wakwetu wana uwezo wa kupigana na Wamarekani. Kwa hiyo Mafia akasema tutaingia ubia. Tukaandaa mkataba, tukafanya makubaliano ya mdomo, mkataba ukaja, tukasaini. Mkitaka nitaonyesha draft. Mkataba mzuri sana. Tulipomaliza kusaini ule mkataba siku ya kwanza, kesho yake mimi nikapata simu kutoka kwa Hasani Mwakinyo. Hasani ananipigia simu, hatukuelewana, akanitumia voice note. Anasema nasikia kuna kampuni inaitwa Mafia Promotion mmeingia nayo mkataba wa kuingia kwenye pambano. Nikamwambia ndio. Anasema hiyo kampuni ni ya boxing promotion. Kwa hiyo kwanza sio kampuni ambayo ina bidhaa. Kwa nini mnaingia nayo ubia? Ni kampuni ya promotion kama yenu. Nikamwambia kampuni ni kampuni. Sio kama kila kampuni lazima izalishe unga ngano. Kuna kampuni nyingine ni ya promotion na inaweza kumsupport promotion mwingine. Sasa hiyo story ya hatusemeshane nao, hatuzikane nao kwenye biashara inaingiaje jamani, ndugu zangu wanahabari? Watu wako huko Tanga. Mimi kabla ya hapo nilikuwa sijui kama wana ugomvi. Nimeingia ubia na huyu, nimepata sponsorship ya huyu. Wewe unanipigia simu unaniambia mimi huyu hatusemeshani, achana naye. Na mkataba mimi nimeshaingia. Kweli hapo nyewe mnaona kuna mantiki? Na msikie sauti sasa nikiambiwa kwamba huyo mtu hafai. Maana yake bwana sasa anatuma yeye voice note mara nyingi, sio kwamba ana nini. Mara nyingi hapendi kuandika, anatuma voice note. Usikie voice note yake akieleza habari za hao watu kwamba hazikani nao.
Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au kuna promotion moja ya boxing Tanga inaitwa Mafia Promotion. Nimesikia wanaweza kuwa pati ya ili pambano letu. Sasa sijui kuna ukweli katika taarifa hizi au mmeongea nao juu ya chochote kuomba udhamini au sponsor, na kama mna makubaliano ya aina gani? Tafadhali naomba kujua hilo.
Kampuni ni kampuni, haijalishi inafanya kazi gani. Inafanya kazi ya promotion ya boxing, bora itatupa nani, itatupa mileage, itatupa dhamana ya hela, sisi tumezifuata. Na wa kwanza ambaye tulifuata nimekwambia ni Toshikago, tuliongea naye siku ile Zanzibar. Yeye pamoja na kwamba ni promotion kama sisi, lakini anataka hiyo promotion yake sisi tuitangaze kwetu. Na tukapewa mtu mwingine, sina uhakika kama ndio huyo Mafia au ni vipi, lakini kuna mtu mwingine tukapewa tena, tumeongea naye, tumeongea na makampuni kama matatu ya boxing, kufanya jambo mambo moja kati ya haya mawili, aidha wanatupa hela tuwa promote, yani kwa maana kwamba kwa fight yetu matangazo yao yatakuwepo, Tosh Chicago Promotion, sijui Tosh Sport, vitu kama hivyo, au kuingia nao ubia, ambayo sisi pia tunaruhusiwa kama kampuni ya promotion ya ngumi, tunaruhusiwa hata tukashikana na kampuni zingine 4 au 5 kufanya pambano moja. Na actually serikali inaunga sana mkono jambo hilo zaidi kuliko mtu kufanya binafsi binafsi. Kwa hiyo tumewa approach wengi, si ya kuwakumbuki sasa hivi kichwani, lakini kuna wengi tumewa approach na tukikubaliana nao kama watatutilia mpunga kuondoa hizo deficit ambazo tunazo, tutaingia nao ubia kuliko aidha kuingia ubia au kutu sponsor, kuliko tuseme tumeshindwa pambano kwa sababu hela haitutoshi, Ni bora tuingie ubia. Hivyo ndo tulivyoona sisi. Na sisi kama kampuni ya promotion, siamini kwamba tunatakiwa tuulize na kuomba ridhaa ya bondia kwamba kuna huyu na huyu na huyu tunataka kuingia ubia. Ndio maana wewe ulivyotuambia kwamba basi nimeshachukua hela CRDB, sisi tulisimamisha pale pale, lakini haikuwa sawa. Haikuwa sawa kuchukua hela kule alafu uloki kwamba hatuwezi tena kuchukua hela kwenye benki nyingine yoyote. Hiyo haikuwa sawa. Sisi ni kampuni ya promotion, tunatakiwa tupromote pambano lako. Ukitupa sisi pambano kupromote, mambo ya namna ya kutafuta hela utakiwa utulimiti wala utakiwa utuwekee mipaka kwamba hela pale kachukueni, pale msichukue. Kampuni za promotion za ngumi nazo zina hela. Kwa mfano wale Toshikago wao wana hiyo Toshi Sport watatupa, na hao wengine unaowasema wewe kama ni hao Mafia, kama sijui Mafia sijui nani, kama wana brandi zao au wanaipromote kampuni yao kama kampuni. Kwa mfano kama inaitwa Mafia Promotion alafu wakatupa sisi hela tuitangaze Mafia Promotion, tunawachaje sasa? Tunaitangaza tu, haina neno, tunaitangaza tu. Clouds wanamtangaza Azam na Azam wanamtangaza Clouds. Clouds yuko ndani ya kingamuzi cha Azam. Kama ni hivyo, sio ungesema nyie ni chombo cha habari kama sisi, kwa hiyo hatuwatangazi, hatuwaweki kwenye kingamuzi chetu. Mbona wanawekana? Hayo nadhani ungetuachia. Nachokwambia sasa hivi cha kufikiria, tuna upungufu mkubwa sana wa hela kulingana na bajeti inayotoka. Na pia unatakiwa unipe communication za hao mameneja wa huyo Ukwiri, ili waweze kutoa communication Azam, jambo liende hewani. Hayo ndio ya kufanya sasa hivi. Asante.
Mzee, nafikiri hujanielewa. Mimi sijakwambia na kulimit au na kupangia watu wa kufanya nao kazi. Nilikuwa nataka kujua hiyo promotion ni promotion ya ngumi pia. Kwa nikataka kujua kama ni kweli mliwafuata na mna makubaliano nao. Simaanishi kama kila mnaokubaliana nao lazima nijue ni wakina nani na mmekubaliana vipi. Nimeuliza kuhusiana na hiyo promotion kwa sababu zipo sababu zangu za msingi. Ndio maana nikauliza hiyo Mafia Promotion wa boxing mliwafuata, kwa sababu nayo ni kampuni ya boxing pia, sio kama ni biashara labda kampuni ya vitu vingine tofauti, vinywaji na nini. Hapana, ni kampuni ya boxing pia. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua hilo.
Mzee wangu, sijui unanielewa Kiswahili. Sijakwambia nachagua sponsor. Mimi kaka yangu wa kuzaliwa naye, kocha wangu wa ngumi, sizungumzi naye wala hatutazikana kwa sababu yake yeye. Sasa unaniambia vipi na kupangia masponsa? Mimi nakwambia mtu ameniharibia maisha yangu, bado tena unaanza kusema kwamba eti nachagua masponsa na ndo mlokuwa naye. Anafanya hivyo kwa sababu mimi nipande ulingoni nitumie brand yake. Anataka kunidhalilisha manake, si ndio? Kaka yangu alionifundisha ngumi mimi sisemani naye mpaka hatuzikani kaburini, yote kwa sababu yake. Afu mimi nicheze pambano leo, yeye yuko pale sponsor. Mzee wangu vipi bwana, inabidi ufikirie vitu vingine. Kwa masponsa wote ina maana hakuna mpaka yeye tu. Ina maana kila sponsor mimi nitakuwa namkataa, au unaona anafanya hivi kwa sababu nataka kuangusha? Nikikwambia ameharibu maisha, ameharibu maisha kweli. Sikwambii hivi kwa sababu eti nachagua sponsor. Na yeye anafanya hili jambo kwa sababu anataka kuonyesha watu kwamba mimi nimeone mabondi yako yameonekana kwenye pambano langu. Hicho kitu bwana mimi siko tayari nacho mzee wangu. Kabisa, yani kabisa. Yule mtu afai, afai, afai. Kaharibu vitu vingi kwenye maisha yangu. Kanifitinisha na watu, kashanifanyia vitu vibaya vingine siwezi kukwambia kwenye simu. Afai.
Sasa ndugu zangu, nadhani mmesikia mazungumzo yangu na Hassan. Anapenda kutuma voice note. Kwa hiyo na mimi nilikuwa namjibu kwa voice note. Na bahati nzuri sikujua kama haya yatatokea, lakini nilizitunza. Na siku moja baada ya kuanza yeye kama kufanya fanya vurugu ya jambo hili, alianza kuzifuta. Lakini na mimi kwangu na wataalamu. Tena ilikuwa jioni, nilikuwa niko nyumbani, anaanza kufuta, kamuita mwanangu mmoja mtaalamu wa mambo haya, akanifanyia fanyia mambo, akaniambia basi afuti tena. Na ni kweli ninazo mpaka leo.